Okay, habari ya muda huu, natumaini uko salama na unaendelea vizuri. Majina yangu ni Mwalimu Kijuki ambaye ndiye mkurugenzi na mwanzilishi wa KIJUKI Projects. Sasa siku ya leo nakuletea somo adhimu sana ambayo ni somo maalum katika mfululizo huu wa mafunzo ya utengenezaji wa sabuni ya mche. Sasa siku ya leo nataka kuzungumzia kemikali moja muhimu sana katika utengenezaji wa sabuni ya mche, na kemikali hii ni kemikali ambayo ikikosekana hakuna tena sabuni ya mche, manake huna uwezo tena kutengeneza sabuni ya mche, manake sabuni ya mche kwa ufupi haiwezi kutengenezeka. Lakini kabla kwanza tujaingia katika somo hili, somo hili linapatikana katika kitabu chetu cha Mjasiriamali na Bidhaa za Viwandani. Kwa sasa hivi tuna vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza kabisa ni kitabu ambacho kinazungumzia masuala ya utengenezaji wa ubuyu wa Zanzibari, lakini pia utengenezaji wa ubuyu wa vipande, ubuyu wa Zanzibari wenye ladha tofauti tofauti kama vile ladha ya vanilla na ladha zingine tofauti tofauti ambazo zinapatikana katika kitabu chetu hiki. Lakini pia tumekiandika kitabu chetu hiki kikiwa kinazungumzia mafunzo ya utengenezaji wa ubuyu wa vipande, lakini pia mafunzo ya utengenezaji wa, kwa ufupi, mafunzo ya usindikaji kama vile usindikaji wa pilipili ya kupika, utengenezaji wa tomato sauce, chili sauce na bidhaa zingine nyingi zenye kuhusiana na usindikaji. Lakini pia tuna kitabu chetu cha pili ambacho ni kitabu cha ujasiriamali. Kitabu hiki tumekipa jina la Mjasiriamali na Bidhaa za Viwandani. Maanake ndani ya kitabu hiki tuna vitabu viwili vya ujasiriamali. Kitabu kimoja ni toleo la mwanzo, ni toleo la kwanza, na sasa hivi tuna kitabu kingine. Kitabu hiki cha kwanza kinafundisha utengenezaji wa sabuni ya mche, sabuni ya magadi, sabuni ya maji, utengenezaji wa jiki, disinfectants, tiles cleaner na bidhaa zingine nyingi sana za ujasiriamali. Lakini pia tuna kitabu kingine tena hiki ambacho nakiona, kitabu hiki kinazungumzia masuala ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, lakini kwa upana zaidi tumetoa toleo jingine jipya kwa sasa hivi. Lakini pia tumeelezea formula kuu tatu katika utengenezaji wa sabuni ya maji. Mwanzoni kitabu cha mwanzo tulikuwa tunafundisha formula moja, lakini sasa hivi tuna formula tatu katika utengenezaji wa sabuni ya mche. Formula zote ni mpya, zimefanyiwa research na zinafanya vizuri sana. Sabuni ya maji utatengeneza ikiwa ina ubora uliokuwa mzuri zaidi, manake inakuwa haijitengi. Maana wengine wanatengeneza sabuni inakuwa inajitenga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hili sio somo la leo, ni kwa tu najaribu kuwapa kwamba kuna mafunzo kama hayo, lakini pia tuna mafunzo mengi sana online, tuna program nyingi tunafundisha, hasa program hii ya Mjasiriamali Plus, maanake utapata mafunzo kwa njia ya video, sio kitabu tena, maanake unapata mafunzo kwa njia ya video. Pia tuna group nyingine la WhatsApp ambalo ni group kwa ajili ya watu ambao wamelipia, manake kama una swali, changamoto na discussion za aina mbalimbali. Kwa hiyo tuna madarasa mengi online. Twende sasa moja kwa moja kwenye mafunzo yetu ya siku ya leo. Siku ya leo nataka tuzungumzie ubora au umuhimu na kazi ya kemikali muhimu sana katika utengenezaji wa sabuni ya mche. Ili mtu aweze kutengeneza sabuni ya mche iwe na ubora uliokuwa mzuri, kwa mfano mtu anahitaji kutengeneza maybe labda sabuni ya mche kama Jamaa. Tuna kemikali moja ambayo ni ya msingi sana, na kemikali hii tunaita caustic soda. Hii ni kemikali kwa kikemia, kwa watu ambao wanasoma chemistry, hii ni base. Manake base unapounganisha na maji, I mean unapokuja kuunganisha na mafuta au oil au lipid, tunakuja kutengeneza kitu ambacho kinaitwa saponification process, ambayo inakuja kutengeneza povu, ambapo povu ndo sabuni yenyewe. Kwa hiyo katika utengenezaji wa sabuni ya mche, kemikali ambayo ni ya msingi na muhimu sana katika utengenezaji wake ni caustic soda. Maanake ikikosekana hii, hakuna ile process ambayo inaitwa saponification process, maanake haiwezi kutengenezeka sabuni. Kazi kubwa ya kemikali hii, kwanza kabisa, kama tunafahamu, maji na mafuta haviwezi kuchangamana, yani hata iwe vipi, maji na mafuta ni vigumu sana kuchanganyikana, lakini kemikali hii ndio inaifanya kazi ya kuchanganya kati ya maji pamoja na mafuta. Kwa hiyo msikilizaji au mfuatiliaji wa video hizi au mafunzo haya ya ujasiriamali, hakikisha unakuwa makini sana katika utengenezaji wa sabuni ya mche wa matumizi ya kemikali hii, na kemikali hii inahitajika itumike kwa vipimo ambavyo ni sahihi. Siku ya leo siwezi kunyima chochote, nitakuelezea na vipimo vyote kwa ujumla, japo tumeelezea zaidi katika vitabu vyetu. Kwa mfano, mtu anahitaji kutengeneza maybe labda lita tuchukulie labda anataka kutumia lita moja labda ya mafuta kwa mtu ambaye anajifunza mwanzo kabisa. Kwa lita moja ya mafuta caustic soda, hakikisha unapima gramu 135 kwa mtu ambaye anajifunza. Lakini vipimo vingine zaidi vinapatikana pia katika vitabu vyetu vya ujasiriamali na mafunzo mengi sana online tunafundisha, tunatoa vipimo na kemikali zote kwa ujumla. Lakini pia kazi ya pili ya kemikali hii ni Yani inatengeneza povu, maanake ile sabuni iweze kutoa povu la kutosha, kuna umuhimu wa kemikali hii. Kemikali hii isipotumika manake au ikitumika kwa kiwango cha chini, basi sabuni inakuwa haina povu. Ndio maana mtu anaweza kutengeneza sabuni lakini sabuni ikawa haina povu. Lakini pia ikizidi kemikali hii, sabuni yako itakuwa ni ngumu sana. Kuna baadhi ya watu kuna wanafunzi wengine, wanafunzi wangu, baadhi ya wanafunzi wangu pia huwa wanapitia changamoto hii. Mtu anatengeneza sabuni inakuwa ni ngumu sana. Kuna vitu viwili hivi inabidi mtu fahamu. Kitu cha kwanza, kuna kemikali ambayo inaitwa caustic soda, alafu kuna kemikali nyingine ambayo inaitwa sodium silicate. Caustic soda, kemikali hii ikizidi itaifanya sabuni yako kuwa ngumu sana, yani inakuwa ngumu, unapoikata haikatiki. Hili inabidi tuelewane. Alafu kemikali, I mean sabuni ile ile inakuwa inawasha, basi utajua kuna matumizi ya hii caustic soda inakuwa imezidi zaidi. Lakini ikizidi kemikali nyingine ambayo inaitwa sodium silicate, ukizidisha katika utengenezaji wa sabuni, sabuni itakuwa ni ngumu sana, lakini sabuni inakuwa haiwashi. Kwa hiyo huu ndio tofauti wa kutofautisha kwamba ujue hapa nimezidisha caustic soda au hapa nimezidisha sodium silicate. Nadhani tutazidi kupata mafunzo zaidi. Kama bado hauja subscribe, maybe ndo unaiona video hii kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe YouTube. Kama unaniona kupitia WhatsApp, basi endelea kufuatilia mafunzo yangu. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kuona video hizi za kutoka KIJUKI Projects, hakikisha una subscribe hapo kwenye channel ya KIJUKI Projects ili uendelee kupata video zaidi na zaidi. Video inayofuata tutazungumzia nadhani itakuwa ni kazi ya sodium silicate katika utengenezaji wa sabuni ya mche. Tukutane katika video inayofuata. Naitwa Mwalimu Kijuki ambaye ndiye mkurugenzi na mwanzilishi wa KIJUKI Projects. Tukutane darasani.